Okay, nambas, karibu sana katika tamthilia yako pendwa kabisa. Ikiwa tumemaliza tu kushuti, tumeweza kuwaletea tamthilia yetu pendwa kabisa inayofahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, ikiwa bado ni mwendelezo wa tamthilia yetu pendwa kabisa. Hapa tunaanza tamthilia yetu ikimuonyesha mkari au mtaalamu wa muda wote ambaye anaitwa Kelvin akiwa anaongea na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Latifa. Hasa Kevin anamwambia, kumbe ni wewe ndio uliyeniita. Mwanadada Latifa anasema ndiyo ni mimi, kwa sababu ndio mimi pia niliyekutoa katika Lupaso au katika Lumande. Ni mimi ndio niliyekutoa, niliyekuwekea mzamana wa kukutoa. Kevin akasema nashukuru sana. Ehe, unataka nini kutoka kwangu? Mwanadada huyu hapa asipokuwa na aibu, mapenzi ni makubwa kuliko debe la unga kama tunavyosemaga. Kweli hapa yamethibitisha kwa mapenzi ni makubwa. Mwanadada bila aibu akasemaje? Akamwambia mimi hapa ninachotaka, naomba nikupe deal, na hilo deal litakuingizia pesa na kukufanya urudi katika uchumi wako wa mara ya kwanza. Kevin akasema hapana, sipo tayari kukubali kwa sababu mara ya kwanza mmesababisha babangu ampoteza uhai, kisa hayo hayo madili yenu, na saizi tena mnataka kunipa deal. Hapana, nashukuru sana kwa kunitoa gerezani, lakini naomba tu nikuache niondoke. Kevin akaondoka. Mwanadada huyo hapa akabaki peke yake, akasema saizi unajifanya mkali, unajifanya mjanja, maisha hajakupiga basi utakuja tu. Lakini kabla sijaendelea, nakukumbusha tu kitu kimoja. Tunaomba uchukue nafasi za sekunde chache tu kuweza kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, ili uwe mwanafamilia wa dontatv, lakini pia uwe mwanafamilia wa Swahili Beat. Haya, sasa tunaendelea. Mkali baada ya kuondoka akaanza kupiga simu kwa wadau kusema kwamba naombeni kazi. Kabidi ampigie mda wake mmoja kabisa ambaye alikuwa naye katika gereza, kaka Kidani, akampigia simu ambaye anafahamika kwa jina la Boni. Akasema Boni, naomba kazi mwanangu, yani hapa sina chochote toka nimetoka gerezani, sina chochote, naomba unipe hata deal lolote lile. Basi Dani akasema kesho unione, kazi ipo mwanangu, hata usijali. Yaani ndio hivyo kuishi vizuri na mabesti. Sasa hapa Kevin anafaidika kutokana na rafiki ambaye walikuwa naye kule katika Lupaso au katika Lumande. Kwa amemuomba kazi baada ya kutoka kwa pamoja katika Lupaso, na manake kwa kuwa amejua jiji, amejua mitaa, basi akamwambia dili lipo, njoo tukutane kesho. Kevin alifurahi kweli kweli. Lakini huku katika familia ya kina Tina tunaona sasa babake Tina na mamake Tina, mzee Kamba na Mrs Kamba wameweza kurudi kutoka nchini Afrika ya Kusini kumtafuta mtoto wao baada ya mtoto wao kuto kupokea simu na kuto kuonekana. Sasa hapa mtu mzima ambaye anaitwa Dennis ameweza kuwapokea airport na kuwaleta nyumbani. Ile wamekaa tu wanakuta sauti ya mwanadada ambaye anaitwa Tina anasema surprise. Yaani ana surprise wazazi wake. Wazazi wake wanashangaa, wewe umetokea wapi? Anasema baba, mimi nilikuwepo, nimesharudi. Anasema kama umerudi, kwa nini hujatuambia? Kwa nini hujapiga simu? Akasema hapana baba, nimefika na mwenyewe jana tu, ila kwa sababu mliongea na mume wangu Dennis kwamba mnakuja siku ya leo, basi nilikuwa sina hata haja ya kuambia, ndio maana tu nikakaa kimya. Babake ikabidi aseme ah, sawa, tumekuelewa na tumefurahi sana kukuona. Unajua Tina anapendwa sana kwa sababu ipo peke yake. Lakini sasa mkari wa kuitwa Kevin amechelewa sana kurudi nyumbani leo. Anakuja kurudi nyumbani anamkuta mwanadada ambaye anaitwa Ravnes bado anaosha vyombo. Katika kuosha vyombo ikabidi mkari wa kuitwa Kevin amnongoneze mwanadada huyu hapa ambaye anaitwa Ravnes, amwambie kwamba baadaye naomba tuonane na zawadi yako moja special kabisa. Yaani mapenzi yameshaanza sasa kukucha. Ile jina linakamilika la penzi la mtoto wa boss na dada wa kazi. Mapenzi kati ya mtoto wa boss ambaye ni Kevin yameshaanza kujipea kwa mwanadada ambaye anaitwa Ravnes. Ravnes alifurahi sana akasema sawa basi tutaonana. Lakini anapoongea mamake, kumbe maneno hayo kama alikuwa anayasikia, baada ya kuona kuwa mamake alikuwa anawasikia, basi ikabidi wao wataalamu waweze kuzuga. Basi Kevin akaingia ndani. Baada ya hapo tunaona sasa Kevin baada ya mamake kulala, ikabidi sasa mwanadada Ravnes aweze kukutana na mkari ambaye anaitwa Kevin. Kevin alikuwa hana zawadi kubwa sana, ila tu Kevin alimiss mwanadada ambaye anaitwa Ravnes. Ikabidi Kevin atoe aina ya biskuti moja matata kabisa, eat some more, aweze kumpa mwanadada ambaye anaitwa Ravnes. Mwanadada alifurahi sana baada ya kupewa biskuti. Basi hakufanya kitu chochote kila akamua waweze kuondoka. Lakini sasa mamake Kevin kama ameanza kuhisi mtoto wake ambaye anaitwa Kendi hayupo sawa kwa sababu Kendi anatumia dawa zile za ARV, yani dawa kwa ajili ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Anatumia kwa ajili ya kupunguza sasa vile virusi vya ukimwi kuenea katika mwili kwa spidi kubwa. Sasa hapa mamake bado hajagundua ya kusema kwamba mtoto wake ni mwathirika. Anamuuliza, mamangu, mbona unatumia dawa? Anasema hapana mamangu, kichwa changu kinaniuma, sipo sawa. Basi ikabidi mamake aweze kukaa na mtaalamu huyu hapa ambaye anaitwa Loveness kumwambia, mbona naona kama Kendi anatumia dawa, naomba ukae naye vizuri, anaumwa nini, naomba uniambie. Yaani mamake ameshaanza kuhisi, kwa sababu tunasema duniani hakuna siri hata kidogo. Yaani duniani hakuna siri. Sasa huku Kevi baada ya kufika kazini, ikabidi kazi apige kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu anajua tu uchumi wa nyumbani ni mgumu. Basi akarudi nyumbani, mwanadada akampokea vizuri baada ya kupiga kazi, akapewa na chakula kizuri kabisa ambacho ameandaliwa na mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Jamaa akaenjoy, siku ikapita. Lakini huku tunaona sasa mamake huyu hapa mamake Tina ni ana plani za hali ya juu sana, pamoja na familia ya babake Tina ana plani za hali ya juu sana. Kumbe mtu ambaye alimwambia kwamba ujifanye kama una umebeba ujauzito ni hawa wazazi wake wawili, yani baba mzee Kamba pamoja na Mrs. Kamba. Walimpa triki mtoto wao, walimpa mbinu mtoto wao ambaye anaitwa Tina kusema kwamba jifanye kama umebeba ujauzito wa Dennis ili Dennis iwe rahisi sana kuweza kutusaidia. Sijui umenielewa vizuri hapa. Yaani wakamwambia mwanadada huyo hapa ambaye anaitwa Loveness, mwanadada ambaye anaitwa Tina kusema kwamba hata kama hujabeba mimba ya Dennis, jifanye kama una ujauzito. Jifanye kama una ujauzito ili katika plani zetu zile pale ambapo walikuwa wanamtumia mkari wa kuitwa Dennis ili aweze kukubali kusema kwamba kumbe nina damu yangu, basi ngoja nijitoe. Kumbe ile ilikuwa ni mbinu tu. Mwanadada huyu hapa ambaye anaitwa Tina hana hata ujauzito. Sasa tunaona sasa hapa mkari wa kuitwa Mama Tina amekaa katika kochi. Baada ya kukaa katika kochi, mtoto wake anakuja kutoka kazini. Anaambia, ehe, vipi za kazi? Akasema za kazi nzuri kabisa mama, kwa sababu saizi wananiheshimu sana. Kumbe hata kazini huko kwenye alikwepo hayupo katika ile hali ya kuwa huyu hapa ni mfanyakazi ambaye amesomea, kwa sababu baada ya kwenda Afrika Kusini wamepanga na mume wake tena mbinu za kuto kwenda Afrika Kusini na kumfungia katika guest ya Kariakoo huko Mikorochini huko na kuweza kukaa hata kwenda South Africa, hata elimu hana. Kwa hiyo sijui ofisi inaendeleaje huko. Sasa mamake anamuuliza za ofisini, mamake ikabidi mwanadada aseme inaendelea vizuri kabisa kwa sababu wafanyakazi wananiheshimu sana. Sasa mamake ikabidi amwambie lile ombi ambalo mwanadada huyo hapa inatakiwa alipokee. Mwanadada huyo hapa ambaye anaitwa Tina akasema mama nakusikiliza. Akabidi mama huyo hapa ambaye anaitwa Mama Tina amwambie kwamba mwanangu, naomba nikuombe kitu kimoja. Yaani naomba umbebee mimba Dennis. Mwanadada Loveness alishangaa. Mwanadada Tina alishangaa. Alishangaa kwa kiasi kikubwa sana. Akasema mama, unaongea kitu gani hiki? Mamake akaulia tena akasema naomba umbebee mimba Dennis. Kwa nini mama huyu anaomba mtoto wake ambebee mimba Dennis, wakati mara ya kwanza walisema kwamba jifanye kama una ujauzito, walakini mtoto wao alikuwa hana hata ujauzito, na Dennis anajua kwamba ana mtoto kwa Tina kwa sababu ni mimba ni bado changa according to maneno, yani kutokana na maneno ya binti. Lakini leo wazazi wake hao hao wanamwambia kwamba achana na uongo wote, tunaomba mbebee mimba mkali ambaye anaitwa Dennis. Kipi ambacho kitaendelea na kipi ambacho brand lao wamelipanga lengine, au ipi mbinu yao nyingine ambayo wameipanga kuhusiana na kumruhusu sasa mtoto wao ambaye anaitwa Tina kuweza kubeba sasa mimba ya ukweli, sio ile mimba ambayo Dennis anaamini mke wake ni mjamzito, kumbe sio hata mjamzito. Hiyo ni kazi ya baba Tina na mama Tina. Dondosha comment yako katika comment section. Langu jina ni Otic Classic TZ. Hadi wakati mwingine.